Bwana, mara baada tu ya taarifa za msiba wa mchezaji mpira ambaye pia alishakuwa na mahusiano na Irene Uwoya kuweza kuripotiwa siku ya leo, mmoja wa watu ambao waliguswa na taarifa hizo na kuamua kuposti ni pamoja na mwimbaji, lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha na kucheza muziki huu wa Bongo Flava, Msami. Sisi tukasema si haba tu tukaliache vivi, ngoja tumtafute Msami, kwani Msami pia alishawahi kuhusishwa na taarifa za kuwa kwenye mahusiano na Irene Uwoya. Je, lile jambo pia limehusika vipi mpaka kumshawishi na yeye, au ni issue ya kuguswa tu mpaka kuja kuposti kutokana na msiba huo? Tuko na Msami hapa kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Ngoja tusikie ni mawili matatu kutoka kwake. Msami, mambo vipi?
Poa bwana, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Nashukuru Mungu niko poa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wameguswa na kuweza kuposti. Je, ni issue ya kimsiba tu au mlikuwa mnafahamiana na marehemu before, au kwa sababu ya ukaribu na Irene Uwoya ndo kasababisha hiyo?
Kwanza mimi na Ndikumana Hamadi kimsingi tumewahi kukutana mara moja. Tushakutana mara moja, tulikutana airport. Alikuja kutupokea, tulikuwa tunatoka South Africa. Tulisalimiana tu vizuri. Na kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kuelewa, sisi duniani tunapita. Umeelewa eh? Nakumbuka last time kuna kitu kilikuwa kimetokea, kuna mtu nikawa naongea naye, msanii mwenzangu. Nikawa namuuliza nini sababu ya wasanii kuwa wanapenda kubishana au kutupiana maneno au kuombeana mabaya hata kwenye matatizo, eti kwa sababu tu labda wewe ni mpinzani wangu. Mi kwangu waga hai sound vizuri ile, unajua eh? Like I was happy juzi kati nilitazama posti ya Hamisa. Aliongea kitu kizuri sana kuhusiana na Lulu. Nilifurahi kwa sababu huwa nahisi kwamba kwa nini tusipendane wakati tupo hai duniani? Ni unafiki ukawa unamchukia mtu baada ya sasa ameshafariki au ameshapata matatizo ndo ukajifanya unampenda. Ni unafiki. Kwa hiyo ni bora tuchukiane, bora tupendane kipindi tuko hai. Mimi binafsi sikuwa nachukia lolote kutoka kwa Hamadi kimsingi, na nilikuwa na heshimu, na sababu kubwa ambayo ilipelekea mimi nivunje mahusiano yangu na Irene kwa sababu nilihisi natenda kosa, na nilimwambia Irene tubaki kuwa marafiki kwa sababu ya vitu kama hivyo, umeelewa?
Okay.
Nilikuwa nahisi kuna mtu anaumia, na kama kuna mtu anaumia kwenye jambo kama hili, kwa nini si tuendelee kumuumiza? Kuna sababu gani ya sisi kuendelea kumuumiza? That's why ulikuwa ukiona mimi si comment chochote kwenye issue ambazo zilikuwa zinani attack mimi kutoka kwenye mahusiano ya Irene na Ndikumana. Nilikuwa nabaki kuwa kimya kwa sababu nilikuwa najua nilifanya makosa na niliongea na Mungu wangu mimi kwa upande wangu, na kuna kitu kiliniambia kwenye akili yangu kwamba unachokifanya sio kitu sahihi. And I told Irene kwamba hatuwezi kwenda hivi, mimi ni Mkristo na wewe ulifunga ndoa ya Kikristo, na kwa bahati nzuri mimi ni Mkristo ambaye nimetumikia kanisani miaka takriban 7. Unavyoona wale watoto wa misa wale kanisani, wale wanakwenda kanisani na padri, mimi nimetumikia miaka 7.
Okay.
Umeelewa? Sasa ile imani ya dini ninayo pia. Kwa hiyo nikawa nasema kwa nini namkosea Mungu wangu kwa kufanya hiki ambacho nakifanya?
Okay.
Nikarudi nyuma. Kwa hiyo binafsi kwangu alikuwa mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anapigania kile ambacho yeye anataka kukipigania. Ndoa ni baraka, alikuwa anapigania ndoa yake. The all watu wanasema kuhusiana na mahusiano yake. Kwa hiyo nikasema acha nikae mbali. Though Irene alibaki kuwa mshikaji wangu kwa sababu hatukuwa na maana ya kuwa na uadui, lakini pia sikuwa na sababu ya kuja kwenye mitandao kuanza kusema kwamba mimi na Irene hatuna mahusiano, kwa sababu hata wakati tunaanza sikuwahi kufanya interview ya kusema mimi na Irene tuna mahusiano. Nilisema baada ya mimi na Irene tumesha kuwa mbali. Kwa hiyo ni mshikaji wangu. So nimeipokea kwa mshtuko, na asubuhi nilivyoona kwenye mitandao nilimpigia Irene. Hatukuweza kuongea vizuri kwa sababu alikuwa analia, kwa tukaongea vizuri sana, lakini nilimwambia kile ambacho mimi nilifeel kumwambia kama binadamu, kama mtu ambaye ninajuana naye, ili niweze kumfariji kwa wakati huu ambao yeye yuko kwenye matatizo. Na kimsingi ilinigusa kiasi kwamba nikafikiria labda kwa kuandika kwenye page yangu Inaweza ikamfanya mtu mwingine naye ajifunze kitu, kwa sababu si wasanii ni kioo cha jamii, ni watu ambao tunatakiwa kujifunza kila siku. Kuna mtu anawaza kwa kuwa mimi na Irene hatupo pamoja basi nitakuwa nimetengeneza chuki. No, hatutaki kuishi hivyo. Nilimpa mfano mtu mwingine, nilimwambia kama unanichukia hata nikifa usiseme neno lolote zuri kwangu. Usiwe mnafiki, usingoje mimi nikiwa sipo wewe ndio useme neno zuri kwangu. Kwa hiyo tupendane leo, tupendane sasa hivi. Kukoseana ipo, ukinikosea au nikikosea tusameheane, kwa sababu dini zote zinatufunza kusamehe.
Sawa, hapo umezungumza swala la ulikuona kwamba unafanya vizuri kuwa na Irene kwa sababu ya Ndikumana na nini. Kuna mlishawahi kuanza mahusiano wakati Ndikumana bado akiwa hajaachana na Irene?
Mi wakati nakutana na Irene, kimsingi wakati nakutana naye sikuwa najua story yoyote ya Irene ya mapenzi. Like, yani before, huwezi kuamini mimi kwa mfano watu wengi wa Bongo Movie, Irene ndo alinifanya mimi niwajue na kuwafuatilia vitu kama hizo.
Ulikuwahi kusikia hata kama alikuwa ameshafunga ndoa?
Na sikuwa najua hata movie za Irene. Nilivyokuwa naye ndo nikawa naanza kujua okay Irene kumbe, lakini nilikuwa najua Irene, nilikuwa namjua namsikia, ila sikuwa sana kwenye kufuatilia vitu ambavyo vinaendelea. Though nilikuwa najua story ya kwamba ni mtu ambaye ameolewa na Ndikumana. Na nilipomuuliza awali kulikuwa na kutokuwa na maelewano kati yeye na Ndikumana. Lakini as I said, tunakosea binadamu. Mimi kama binadamu nikajikuta naingia tu kwenye relationship mimi na Irene. Na lazima uelewe kuna vitu vingine duniani vinatokea ili tuwafundishe watu wengine waelewe.
Ngine.
So haimaanishi mimi napokosea nilifanye kosa langu kuwa kama sehemu ya kuendeleza kuhamasisha watu kutenda dhambi. Natakiwa nirudi pale ambapo nimegundua nimefanya kosa, watu wengine waanze kujifunza kupitia kosa langu. Kwa hiyo mimi baadaye mwenyewe nilijua hiki ninachokifanya hakiko sawa. Kwa hiyo nikaamua kufanya vile ambavyo Mungu anataka mimi nifanye.
Ulikuwa unaona message wakiwasiliana, ni mawasiliano kati ya Irene na Ndikumana na jinsi anavyoulizia kuhusu mtoto, maisha yao na nini?
Kwanza katika maisha yangu ya mapenzi waga sipendi kutembelea simu ya mtu ambaye nina mahusiano naye. Ingawa nilikuwa na muhamasisha Irene kwamba mpe nafasi ya Hamadi kuongea na mtoto wake, kuwasiliana naye. Yaani mpe hiyo nafasi sababu yeye ndo baba. Hawezi kutokea baba mwingine. Sawa, unaweza ukasema wewe, lakini nafsi yako itakusuta. Mtoto hawezi kuwa na baba mwingine zaidi ya yule. Kwa hiyo mpe hiyo nafasi. Hiyo nilikuwa najitahidi sana kumwambia Irene, na alikuwa anaelewa na alikuwa anafanya hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo
Okay, baada ya kuachana labda ulishawahi kumtafuta Ndikumana kumuomba radhi baada ya kuachana na Irene, kumuomba radhi au kuwa hata una ushikaji naye, kuwasiliana naye?
kumuomba radhi Ndikumana haimaanishi kwamba mimi nimeenda kujuta dhambi zangu au kutubu dhambi zangu. Mimi niliongea na Mungu wangu anisamehe, kwa sababu huyo ndio ambaye anahukumu sisi madhambi yetu. Niliongea na Mungu wangu. Wakati mwingine sio rahisi kumfuata mtu ambaye umemkosea na kuelewa kwa haraka. Plus yeye anaishi mbali na mimi ambapo naishi. Umeona? Kama labda ingekuwa kuna ukaribu wa sana, labda ningesema bwana naomba unisamehe kwa hili. Ila nafikiri mimi nikisema ndani ya nafsi yangu na Mungu akasikia, basi imani yangu inanituma nitakuwa nimepata msamaha.
Kabla hajafa una imani kwamba mlikuwa hana tofauti, yani hana chuki na wewe ya kuwazi vibaya?
Siwezi kulisema hilo kwa sababu hayo ni mambo ambayo anakuwa nayo mtu ndani ya moyo wake. Yaani siwezi kumzungumzia, lakini kimsingi yani huwezi kumzungumzia sana mtu ambaye tayari ameshaondoka duniani.
Sawa, sasa hivi hebu unasema neno moja labda kwa Irene ambaye ukiona sasa hivi ana mtoto ambaye baba yake tayari amefariki.
Mi labda ninachoweza kusema ni kwamba Irene anatakiwa awe strong kwa wakati huu, anatakiwa apokee vile ambavyo Mungu amepanga. Kuna maneno mengi yatasemwa, mengine atakuwa maneno ambayo yanaumiza, mengine yanafariji, lakini azingatie sana maneno ambayo yatampa faraja kwa wakati huu na kupuuza maneno ambayo yatakayomuumiza, kwa sababu Mitandao na jamii yetu imekuwa ni jamii ambayo haiwazi wakati wa kufanya jambo au kusema neno. Kwa hiyo kuna maneno mengine yatatoka makali sana, maneno ambayo psychologically yanaweza yakamsumbua yeye. Kwa hiyo take it easy kwa sababu vitu vitasemwa na vitu vipo kila siku, watu watasemwa, especially ukishakuwa mtu ambaye maarufu, ni rahisi watu kukuspot na kusema kasoro zako.
Okay.
So yeye ajikaze, amalize hii shughuli, lakini atengeneze msingi mzuri kwa mtoto wake. Hayo maneno na vitu kama hizo ambazo zitakuja zisimdistract yule mtoto, visimtengenezee picha nyingine, kwa sababu atakuwa nayo hiyo picha. Ikitengenezeka picha mbaya atakuwa nayo. Ajitahidi kuongea naye yeye kama mzazi na kumtengeneza, kumfanya aelewe kwamba duniani kuna vitu kama hizi. Sio rahisi kuelewa kwa sababu ni mdogo, lakini akue huku akiwa ana build ili baadaye asije akapata picha nyingine, kwa sababu hivi vitu vinabaki kwenye mitandao, atakuja kuvikuta, atakuja kuviona. Kwa hiyo hivyo yani.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.